KASACO TV, we make it happen.
Ni tayari kabumbu inaanza kati ya D1 na Save Stadium. Mechi ikijaribu kuanza kwa hali ambayo ni ya sintofahamu kabisa. Mumba anacheza kwa Abubakari, ilijaribu kulevo katikati pale kumtafuta nani, cheza ndivyo sivyo, cheza tayari Lembo miliki kabumbu, jezi nambari 2 mgongoni, Nono cheza sifuri kabisa kujaribu kumtafuta Bonere, lakini amecheza ndivyo sivyo. Ilembo na hatari ni foul. Cheza kumtafuta Isco, lakini pia amecheza ndivyo sivyo na imekuwa ni foul. Ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu hii ya D1. Acheza katikati Nono, miliki kabumbu bado Nono, cheza kwa Isco, mali imezama nje, mali imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu ya D1. Anachukua Mumba, cheza kumtafuta Rodrigue, anaondoka na mali ile, kama anaodanganya hivyo anakubali. Mumba cheza ndivyo sivyo, Rodrigue na kabumbu ile, cheza vizuri sana kwa Israel. Israel anamiliki kabumbu, weka ndivyo sivyo, cheza katikati vizuri Nono, cheza mwalimu Abubakari, cheza tena Nono. Isco cheza vizuri katikati kujaribu kumtafuta jezi nambari 7 Mabike. Mabike anamiliki kabumbu, levo katikati, cheza Israel. Mabike tena katikati ya uwanja, cheza ndivyo sivyo, pita na kabumbu ile Rodrigue. Rodrigue anasema tukimbie, anakimbia lakini ana relax, anaukanda katikati, acheza vizuri, anapigwa chenga tena Echarabak. Relax na kabumbu, anacheza na wenye viti wa kijiji, acheza kwa Ishaku. Ishaku cheza katikati vizuri kwa Pierre. Pierre anacheza ndivyo sivyo, fanya block jezi nambari 10 Justin Shaban, weka kule kujaribu kumtafuta jezi nambari 3 Shabani Ndale. Shabani na kabumbu ile ana relax kabisa, acheza katikati kumtafuta Justin tena, cheza vizuri sana Mwenda Israel, kama anamdanganya hivi, anacheza Pierre kujaribu kumtafuta Teddy. Teddy anaingia katikati kabisa, Teddy anacheza vizuri pale katikati, Lembo! Goal! Cheza vizuri sana Rodrigue, ameweka moja kati ya pesi biriani kule, na Lembo amefanya confirmation, amesema we are live D1. Cheza vizuri sana golikipa Venas anasema kwamba naomba msamahani, huyu ni golikipa wa zamani wa timu hii ya Save, mimi ni mzee. D1 1 Save Stadium, Save 0, na huu ni uwanja wa Zonia 5 ambako ni uwanja unaomilikiwa na timu ya Chipukizi. Anacheza vizuri sana Teddy, mmoja kati ya wachezaji wenye spidi kweli kweli. Aliweka kubaya na Ilembo akautupia nyavuni, kulevo agrigeni kujaribu kuwapandisha kabisa mzani wa timu ya D1. Cheza vizuri sana, cheza kule, cheza Costa Lebo bin Lebo, mzee wa Bwaxi ule, cheza ndivyo sivyo, anaacha fair play. Nono na kabumbu anaupita tena, Nono anamiliki kabumbu, anacheza vizuri sana kwa control ya hali ya juu, weka boli katikati kujaribu kumtafuta Kiza, cheza katikati kule, Luba anaoza wa mchezo, Pierre anamiliki kabumbu ile, Cheza vizuri sana huyu ni Pierre Fundi Rodrigue Shinda, beba mzigo peke yako. Cheza vizuri katikati pale kwa Ishaku. Ishaku anacheza na Fundi Pierre, mwili mdogo lakini anafanya mambo ya hatari. Mwaga maji katikati kule Ilembo, cheza vizuri sana Rodrigue amecheza ndivyo sivyo Emit, na imekuwa ni foul free kick ya kuelekea upande wa timu ya Save. Ukiangalia gisi Pierre anavyocheza katikati pale, ni moja kati ya wachezaji ambao wana control ya hali ya juu, lakini pia ni moja kati ya wachezaji mafundi kweli kweli, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Makombora ya D1. Ile ni free kick, amecheza ndivyo sivyo Emedi Naoza Isco wa mchezo, na tayari amepanga kabumbu ambaye amechezwa ndivyo sivyo, ambaye ni Rodrigue Ashinda, unaweza ukamwita tena kwa majina ya Kitani Teddy. Jipanga kwenye free kick, lakini pia anajipanga na Ishaku, ni jezi nambari 10, lakini pia jezi nambari 20. Ajipanga Rodrigue, anamwambia kwamba sogea kule, jezi nambari 12 ambaye ni Shaban Teddy Rodrigue. Teddy anaucheza katikati kule, off target, shoot off target ile, na ni mpira wa kuanzishwa na golikipa Sansel Kasongo. Ameanza tayari kwa Shaban. Shaban miliki kabumbu ile, aucheza katikati pale, Mwalimu Abubakari cheza kwa Israel, ficha mali ile, Abubakari tena Ilembo, cheza ndivyo sivyo, Emedi Isco anacheza kujaribu kumtafuta jezi nambari 7 Mabike, cheza tena na Isco. Isco anamwaga maji katikati kule, Nono weka katikati kule, jaribu kumtafuta jezi nambari 15 Espia Spad, lakini amecheza ndivyo sivyo. Chukua kabumbu Lebo bin Lebo, Costa Mpanda Degea, weka katikati kwa mzee wa spidi Lebo bin Lebo, mzee wa spidi huyu Lebo anaweka moja kujaribu kumtafuta fundi wa kandanda Espo, ondoka na mali ile, amecheza ndivyo sivyo, ile ni foul, kacheza ndivyo sivyo, na refari anamwambia sogea huku. Bonera anaambiwa sogea huku, ule ni mpira ambao unastahili maelekezo. Mwalimu fundi wa kandanda Espoir, huyu anaitwa ni Pierre, alikuwa anajaribu kupenyeza, lakini alimwambia brother, huwezi ukaondoka na kandanda, lakini pia ukaondoka na kila kitu, lazima nikushike hapa. Lebo bin Lebo anapanga free kick, panga akiwa amerelax kweli kweli. Lebo anaucheza katikati pale, cheza vizuri sana, jezi nambari 5 mgongoni Bonner. Isco cheza kwa Nono, ficha mali ile vizuri, cheza vizuri katikati, tafuta jezi nambari 15 Espoir, cheza vizuri sana Nono. Mwalimu Abubakari cheza katikati vizuri kwa Ishaku, cheza tena kwa Abubakari, Abubakari Mwalimu cheza kwa Teddy, miliki kabumbu ile. Teddy anacheza kujaribu kumtafuta Lebo bin Lebo, lakini amecheza tayari Espoir. Nono cheza katikati pale, amekutana na Costa Mpanda. Lebo bin Lebo anamwaga maji katikati huku, inapita ile Shaku, cheza vizuri sana golikipa Sansel amecheza vizuri sana, miliki kabumbu. Bonera anacheza kwa jezi nambari 4 mgongoni, cheza Ishaku. Nono anaondoka na kabumbu ile, anaiweka mbele, cheza katikati pale Abubakari, cheza tayari, mali imezama nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya Save, anaenda Espoir. Cheza katikati Emedi, mali imezama nje na imekuwa ya kurushwa tena kwa faida ya timu ya Save, inayochukua tena Espoir. Cheza katikati pale Isco amecheza tayari Shaku, anza tena Espoir kwa Nono. Nono anaucheza katikati pale Costa Mpanda Degea, Lebo bin Lebo amelevo kujaribu kumtafuta SP Kashindi ficha mali ile, weka katikati, weka vizuri sana katikati kwa Kiza, weka mbali kule, uwanja unaambiwa uongezeke. Huu ni uwanja wa kuongezeka ukiangalia nguvu za wachezaji wa Save. Mpira leo inaisha, ni mali ya kuzama nje tayari na ni ya kuanzishwa na mchezaji Mumba. Cheza katikati kwa mwalimu Pierre. Mali imekuwa ni ya kurushwa tena kwa faida ya timu hii ya Save. Cheza vizuri sana Isco anaweka kwa Mabike, ondoka na mali ile, cheza katikati pale, mwalimu Abubakari amefanya block. Isco cheza kwa Teddy, wanawapanga tu na wanacheza kwa spidi ya 60 hivi, anaucheza kwa Naoza Luba. Luba Naoza anacheza kwa Lebo bin Lebon, mzee wa spidi. Lebo amelevo kumtafuta Digea, cheza Espoir, achukua Nono, cheza vizuri sana Nono, weka katikati pale kujaribu kumtafuta Shaban, cheza vizuri Israel Ilembo, cheza tena Shaban Teddy andoka na kabumbu ile, naweka katikati kujaribu kumtafuta Ilembo. Bonere jezi nambari 5 anakutana na Ilembo, kona ile sema ni goal kick tayari ile wamepata timu ya wanaanzisha kabumbu na ameanza tayari kwa jezi nambari 5 pale ambaye ni Bonere, cheza vizuri kumtafuta Espoir. Espoir anamiliki kabumbu ile, cheza Ishaku, cheza tena Espoir, cheza Ishaku, cheza kwa Costa Mpanda Degea. Degea na mwaga maji katikati kumtafuta Ilembo, cheza Boneri tayari. Ilembo cheza ndivyo sivyo, amecheza mazambi tayari na inakuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya D1. Boneri tayari ameanza na Espoir, cheza katikati vizuri kujaribu kumtafuta Shaban. Shaban poteza kabumbu ile, Ilembo ameshaini kweli kweli, cheza na Ishaku kama anamdanganya hivi, kabumbu inakubali ile, pigwa chenga na baki Justin. Na zimeongeza dakika 2 pekee kwa ajili ya kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza. Cheza katikati Kashindi, Mwalimu Luba penyeza na kabumbu ile, Espoir Super Maestro, moja kati ya viungo hatari kweli kweli, kama anamdanganya hivi Kashindi anabaki. Cheza na Lebo bin Lebo, mzee wa spidi Lebo, weka kandanda na anaondoka. Hiyo ni njia brother, ile ni barabara. Lebo anapita anavyotaka tu, asipopita kwa mguu anatumia gari, asipopita kwa gari anatumia baiskeli, lakini pia pikipiki inakuwa ni usafiri mbadala, anapita kwa muda wake. Namba ya Espoir inakuwa ni hafifu sana kuonekana kwenye nafasi ya ukabaji. Boneri wanacheza nusu uwanja timu ya D1. Cheza katikati pale, cheza Ishaku, weka katikati Pierre kwa Lebon bin Lebon, Levo katikati pale, fanya bloku Kashindi Israel, weka pale kwa Teddy Mwalimu. Teddy kama mdanganya hivi, ficha mali ile, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri sana Sasel, relax kweli na kabumbu, anaanza moja kwa moja kwa Shaban, cheza vizuri kwa Nono, amekutana na Emedi. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinaondoka kwa faida ya timu ya D1. D1 1 Save 0, bao la D1 ambalo lilifungwa dakika ya 5 ya mchezo kupitia mchezaji Ilembo. Karibu sana, hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea, lakini pia hii ni KASACO TV ambayo inakuletea matangazo ya moja kwa moja kupitia Lopa Pay Bashirangu, na nipo na John Rabat. Tukutane kipindi cha pili kwa ajili ya kuhakikisha nani atakuwa mshindi wa mtanange huu wa hili kundi ambalo Abetrua ile jana walimnyeshea kabisa timu ya Manakali kwa mabao 3-0.
KASACO TV, we make it happen.
Na karibu sana kwenye kipindi cha Lala Salama kati ya Save na timu hii ya D1 ambako tayari mzani umeelea upande wa timu ya D1 na tayari wameanza Save, wampoteza kabumbu ile mwalimu Pierre. Cheza vizuri sana kumtafuta Teddy Ishako, anacheza sifuri kabisa kwa mwalimu Abubakari. Abubakari anacheza Degea, ameucheza tayari na Nono ameonyesha tasnia, labda ndivyo sivyo. Cheza kwa Pierre, ficha mali ile, amecheza ndivyo sivyo. Pierre amecheza ndivyo sivyo, akimchezea jezi nambari 4 ambaye ni Kashindi, na imekuwa ni foul ya kuelekea upande wa timu hii ya D1. Simama kwenye kabumbu. Icha anacheza katikati pale, Abubakari cheza Luba, cheza vizuri katikati, Costa Mpanda cheza tena Costa kwa utulivu wa hali ya juu, mchezaji wa zamani huyu wa timu ya Baraka Mosa, cheza ndivyo sivyo. Echa, mpira ni wa kurushwa kwa faida ya timu hii ya D1. Mwaga maji katikati, cheza Luba. Lebo bin Lebo anaondoka na kabumbu, amedaka kweli kweli. Ametoka mchezaji jezi nambari 10 Justin Amani ambaye alikuwa amefanyiwa sabu, lakini pia alikuwa ameumia na nafasi yake imechukuliwa na jezi nambari 14 Kakozi la kupiga kiza, cheza katikati kule Abubakari Venus Waga yupo kweli kweli na amecheza moja kwa moja kwa Sule. Sule anaficha mali ile, cheza katikati, inakuwa ndivyo sivyo. Isco amekutana na Luba, weka kwa Seisei, piga chenga, cheza vizuri kumtafuta Mreno. Mreno anacheza lakini Venus anao. Ameanza moja kwa moja Venus kwa Abubakari, cheza vizuri kwa Venus. Venus anautoa nje, cheza wana idea vizuri sana ile, cheza vizuri sana cheza Sule kwa Pierre. Pierre ana relax kabisa na mpira na ana drive kabisa kwa speed, cheza kwa Morrison, cheza tayari Bonner na mali naishi ile. Shaban cheza vizuri Sulei, cheza Rodrigue, ashinda Rodrigue, anaingia katikati ya uwanja, cheza kwa Janvier, cheza vizuri sana kwa Sule. Sule level katikati pale, cheza vizuri sana Morrison. Mreno cheza ndivyo sivyo, lakini Mreno cheza vizuri Shaku, poteza kabumbu ile, cheza vizuri Tari Luba, cheza Abubakari Costa, cheza vizuri kwa Rodrigue Liga shinda, cheza vizuri, cheza ndivyo sivyo. Emedi, cheza vizuri Luba Pierre. Morrison amemchezea Shabani ndivyo sivyo, anakuja Jean kuchukua nafasi ya Pierre, anatoka jezi nambari 5 ambaye ni Pierre fundi mtaalam, na nafasi yake inachukuliwa na Jean, mmoja kati ya wachezaji ambao ni wenye mwili mdogo lakini wanacheza kabumbu biliani. Ingia Jean, anaupanga chini, anza tayari Kiza, cheza Luba, Jean first touch ile ameucheza tayari nje, mchezaji Espoir, cheza Sule kwa Morrison. Morrison anaondoka na mali ile, anaingia kwenye box tayari. Morrison cheza ndivyo sivyo, Bonner cheza Morrison tena, ondoa tayari tena Bonner, Mreno, Costa, Mwalimu Abubakari, cheza ndivyo sivyo, cheza ndivyo sivyo. Mreno anza Luba, mwaga maji katikati kule, cheza vizuri, cheza tena, cheza Kiza. Mreno poteza mali ile, cheza Kiza tena. Mwalimu Abubakari full control hizi, ondoka na kabumbu ile, cheza ndivyo sivyo, chukua Kakozi, mtoa nje, cheza ndivyo sivyo. Luba mbele ya kamera na mashabiki wanasema kwamba cheza Echa, weka boli kule. Sula anausindikiza tu na ameuchukua Venus, anachukua bado Venus, mwanza katikati, Teddy mwachia pale Kashindi na kuanza Shaban, cheza ndivyo sivyo. Luba tena anaweka katikati pale kwa Morrison, cheza vizuri sana Shaban Rodrigue, bado amiliki kabumbu ile, pita nao kama uwanja wa babake hivi, cheza kwa Sule, cheza ndivyo sivyo. Seisei amewaponza timu, Seisei yani amewaponza timu, imekuwa ni Seisei kweli kweli, anakutana na sahani kubwa zile, kutana na bakuli ambazo ni kubwa kweli kweli. Cheza Shaban, Seisei ingia kwenye box, fatwa na Luba, sindikiza mpaka nje Luba, mali nakubali ile kwani goal kick. Na kuchukua tena Venus. Venus anauchukua na anaanza moja kwa moja kwa Naoza Luba.
Beki walo bunda kibu no nkambi kiyo no 13 no kibunda kibu. Kota mpanda.
Naanza tena Espoir, cheza vizuri tari Ishaku, mali imekuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu ya Save. Enda kuchukua Kakozi, rusha kwa Sei, lakini anapoteza mali ile. Asema kwamba Jean amecheza mazambi, kimchezea Sei, ile ni free kick. Anza Katari amefanya tena block Jean, anachukua Espoir, rusha katikati pale, cheza Sule, cheza Jean, cheza Sule tena Morrison, cheza vizuri Shaban, cheza tena Luba, ficha mali Kashindi, cheza vizuri mali inaondoka ile, weka katikati tari Luba ameucheza Kakozi, cheza ndivyo sivyo, anaenda kuchukua mpira Venus golikipa,
Ele baba tu mia isatu, kwa sababu mia isatu basi sawa. Hebu wanja.
anaanza tari kwa naoza wa mchezo Luba. Luba anacheza katikati, Jean jaribu kuficha mali ile, cheza vizuri sana Espoir, weka kwa Morrison, cheza vizuri sana Shaban, mali imezama nje na imekuwa ni ya kurushwa tayari kwa faida ya timu hii ya D1.
Cheza katikati Sule Teddy Lebon bin Lebon, cheza vizuri Bonner, cheza Sule, cheza vizuri sana Mwalimu Abubakari. Abubakari anamwachia Costa kwamba hii ni zoni yako, lazima uanze kucheza wewe. Costa
Wewe unamgusa wapi wewe?
cheza kwa Janvier Januari, cheza katikati kwa Lebon. Lebon anacheza tayari kule kumtafuta Morrison, cheza vizuri sana Shaban. Mali mezama nje na imekuwa ni ya kurushwa kwa faida ya timu hii ya D1 tena. Chukua kandanda ile, rusha katikati pale kwa Morrison. Emedi miliki kabumbu lakini amepotea kweli kweli. Cheza katikati Shaku, ficha mali ile Kashindi. Morrison cheza ndivyo sivyo. Janvier Rodriguez ashinda kabumbu, Imon imesema wow, inagongwa ya mbali ile, imelevo brother, ile ni engo moja hatari sana ile. Mpira ulikuwa unabembea, golikipa amejaribu kupishana na gari la mshahara, na ni moja kati ya nafasi ambazo D1 watasema kwamba wamefanya creativity ambayo ilikuwa ni nzuri zaidi. Amepokea assist kutoka kwa Janvier na akasema thank you very much, na level upande wa pili imeenda chini chini na ikawa imeingia ndani brother. 2-0 kwa faida ya timu ya D1. Hii ni KASACO TV Cup ambayo inaendelea, lakini pia ni KASACO TV ambao wanakuletea matangazo ya moja kwa moja. Timu ya D1 inakuwa ni mechi ya kutafuta matokeo kwa idadi kubwa labda ya magoli. Walifunga dakika za mwanzoni kweli kweli, na sasa hivi tena wanafunga dakika 86 hii. Kabumbu tena imeanzishwa na Kakozi. Cheza vizuri kwa Jean, kabumbu inapita ile, weka kwa Morrison. Morrison anacheza katikati kule, cheza vizuri sana bara na kabumbu ile, ashinda piga kule, anafanya block. Cheza vizuri tena Abu cheza vizuri sana Ishaku. Dakika 90 zinaondoka kwa faida ya timu ya D1, 2-0 Save Stadium 0 D1 2.
KASACO TV, we make it happen.